Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Narok County kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir, ambapo tunapozungumza sasa hivi Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC imeanzisha zoezi la upigaji kura ili kutafuta mbunge mwingine mpya baada ya kifo cha Johana Ng'eno. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video na pia msubscribe ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Emurua Dikiir na kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa asubuhi ya leo, huku wananchi wakianza kujitokeza ili kushiriki kwenye huu uchaguzi. Kuna ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kwa candidate wa DCP Vincent Rotich ambaye anasema ya kwamba agents wake wameanza kufurushwa kutoka kwenye vituo vya kupiga kura. Haijaweza kubainika ni kwa nini inafanyika hivyo, lakini sasa hivi wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba agent wao watabakia ama watasalia kwenye hizi polling station kama tu vile ambavyo wenzao agents kutoka kwenye upande wa UDA hawajaweza kufurushwa na wao wanapatiwa ruhusa ya kushiriki kwenye huu uchaguzi mdogo. Kulingana na vile ambavyo hizi ripoti zimechapishwa, watazamaji wangu, zinasema ya kwamba "My agents forced out of the polling station at Chelemei Primary. Is this the direction you want us to take? You only have less than 20 minutes to contain the situation." Huo ni ujumbe kutoka kwa Vincent Rotich. Ajui ni kwa nini wale agents wake wameanza kufurushwa kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura kule Emurua Dikiir. Kuna ripoti zingine watazamaji wangu ambazo pia tunazipata kuhusiana na fujo na ghasia ambazo zinaendelea kushuhudiwa kule Emurua Dikiir, ambapo goons kutoka kwenye upande wa UDA ama goons ambao ni supporter wa Dollar Line wamekuwa wakiwavamia wananchi, na baada ya hayo mavamizi, watazamaji wangu, serikali haijaweza kuchukua hatua yote. Maofisa wa polisi wapo kimya, na kwa hivyo sasa ni jambo ambalo linazidi kuleta uoga ama wasiwasi kwenye vituo vya kupiga kura siku ya leo, kwa sababu lolote linaweza kutokea kutoka kwa hawa goons ambao wanataka kuja kuvuruga huu mkutano na kutowezesha wananchi wasijitokeze ili kumchagua Vincent Rotich ambaye ndio anaonekana ako na uwezekano mkubwa wa kushinda kwenye huu uchaguzi mdogo. Ripoti zinasema ya kwamba supporters are linked to UDA's Dollar Line faction brutally attacked by middle-aged man at Kabolecho, hacking his hands and leaving him with deep cuts in yet another shocking act of politics violence. This is how the fourth incident involving the same group, yet the government has remained silent and taken no meaningful action against the perpetrators. The continued failure to arrest and prosecute those responsible is emboldening criminal behavior and putting innocent lives at risk. Hilo sio tukio la kwanza watazamaji wangu, inasemekana ya kwamba hili ni tukio la nne hawa goons ama supporters wa UDA ambao wanamsupport Dollar Line wamekuwa wakiwavamia wananchi, wanawaumiza wengine mpaka wamekuwa wakilazimika kulazwa hospitalini. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapeleke pale ground muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo maelfu ya wananchi wanazidi kujitokeza. Nayo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka iko na ujumbe gani kwa wananchi wakati wanaliendesha ili zoezi kuanzia sasa hivi mpaka mwendo wa saa 11, na wamesema ya kwamba kuna uwezekano pia huo muda wa majioni ukaongezwa kulingana na ni masaa mangapi ama ni muda gani ambao utakuwa umepotezwa wakati shughuli za upigaji kura zitakuwa zinaendelea kule Emurua Dikiir. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
Elections hii ya by election ya Emurua Dikiir itakuwa free, fair, transparent and credible. Tuna release POs and DPOs waende kwa vituo za kupiga kura, na wanapoenda huku tunawaendelea kuwahimiza bado wale wako wamejiandikisha kama wapiga kura wa Emurua Dikiir, kesho mjitokeze kwa wingi, mkuje mpige kura. Ni haki yenu kuchagua viongozi wenu, na vituo zitafunguliwa saa 12 asubuhi Na zitafungwa jioni saa 11. Tunaendelea kuwaomba kama IEBC mtimize amani, na mnapo exercise your democratic right kuchagua viongozi wenu, wacha tuifanye kwa njia ya amani. Mwenye anakuja kama amejiandikisha, tunawaomba mkuje na ile document yenye ulitumia kujiregister. Kama ulitumia national ID card ukuje nayo, original ID ukuje nayo. Kama ulitumia passport ukuje. Na hiyo masaa ya asubuhi saa 12 POs wanaenda huku, watakuwa wamefungua vituo za kupiga kura. Nyote mmekaribishwa, tutimize amani na tupige kura kwa amani. Na as IEBC bado tunaendelea kuwahimiza elections hii ya by election ya Emurua Dikirr itakuwa free, fair, transparent and credible. Ofisa ni kuwa impartial, lazima uwahudumie wote. Wewe umekuwa huku ni jicho la IEBC na ni IEBC imekupatia kazi, fanya kazi kwa minajili ya kuwahudumia wananchi wa Kenya, wananchi wa Emurua Dikirr. Tuko na vituo 94, 94 polling stations, na kila kituo tumeweka askari wawili wawili. Hapa kwa Tallying Center tumeweka askari 30 na kuna wale watakuwa wanazunguka. Kuna some hotspots moja ama mbili, na imetufanya sasa tu enhance security kwa usalama wa wapiga kura, kwa usalama wenye wanafanya kazi kwa minajili ya kura kesho ya IEBC. Tumeweka mikakati, kutakuwa na a very high security team wenye watakuwa wana patrol within the constituency, especially in the hotspots. La maana la muhimu watakuwa wanatushughulikia na kutimiza amani, ndio kila mwana Emurua Dikirr apige kura yake kwa njia ya amani.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao unaendelea siku ya leo tarehe 14, na sio kule Emurua Dikiir peke yake watazamaji wangu, pia kuna nafasi zingine ambazo zitakuwa zinagombaniwa siku ya leo, nafasi za uwakilishi wa wadi ama MCAs pia ni huko huko Rift Valley, Samburu pamoja na Elgeyo Marakwet counties. Kwa hivyo watazamaji wangu, msiende mbali kwa sababu nitakuwa nazidi kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, wakati leo DCP na UDA watakuwa wanamenyana kwa kipindi kingine. Sasa hivi hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, kuna vyama viwili ambavyo vinazidi kupimana nguvu na ni UDA pamoja na DCP. Mali hivi vyama viwili vipo, watazamaji wangu, vyama vingine vinaonekana havina maana kabisa. Kwa mfano hapa Emurua Dikiir, watazamaji wangu, tunajua leo Simba ni wawili, ni Dollarline na kutoka kwenye upande wa DCP ni Vincent Rotich. Kwa hivyo watazamaji wangu, nyinyi sijui kama mmeanza kujitokeza watu wa kule Emurua Dikiir, na kama mmejitokeza, hali iko namna gani? Usalama uko namna gani sasa hivi? Goons je, wameanza kuonekana kwenye vituo vya kupiga kura? Kwa sababu ni mambo ambayo tutakuwa tunashuhudia siku ya leo kulingana na vile hali ilikuwa imeanza kutangazwa hapo awali na supporters kutoka both sides ambao wanasema ya kwamba leo watakuwa wanalinda kura zao kutokana na viongozi ama yoyote ambaye atadhubutu kuleta fujo na ghasia kwenye hivi vituo vya polisi, ili tu hivi vituo vya kupiga kura, ili kuleta uoga kwa wananchi wasiwapigie wapendwa wao kwenye hizi kura za siku ya leo. Natamatisha hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.